Tamasha la Yanga limefanyika and mimi nataka kufahamu wapi wamelamba dume.
Sasa mi nitazungumza kwa Yanga tutegemee, sio kwamba kutakuwa labda, unajua kuna ile mtu anakuwa anategemea kwamba mchezaji aliyeondoka huyu ambaye amekuja sasa hivi kukava hii nafasi atupe kitu kile kile alichokifanya ule mchezaji ambaye ameondoka.
Wanataka extra, right?
Yani wanataka iwe average, yani kama yule alivyoondoka au zaidi hata yule ambaye ameondoka, yani aweze kumsurpass.
Yes.
Mara nyingi ile inakuwa inamtia pressure mchezaji mwenyewe husika.
Yeah.
Lakini mimi ambacho ningependa kushauri kama wadau wa soka, kama mdau wa soka, mchezaji anapokuwa anakuja labda hivi kama ni ingizo jipya, kama ikiwa imetokea yule mchezaji aliondoka alikuwa ni bora zaidi ama alifanya vizuri zaidi, basi huyu tumpe space kidogo tuone ni namna gani anaweza akakliki kwenye ule mfumo wa mwalimu. Ila kwa wachezaji ambao Yanga ameweza kuwasajili, wachezaji Yanga ambao amewasajili ni kuwaweza kuwa fit kwenye system kwa wale ambao walikuwa wameondoka. Yani kwenda kukava zile nafasi.
Yes. Ndio.
Nafasi za kina Khalid Aucho naona pale ameenda kumchukua yule mchezaji anaitwa Conte, Moussa Balla Conte. Ameingia na pressure kubwa sana kwa sababu Aucho alikuwa anafanya kitu kikubwa pale. Alikuwa ni muhimili mkubwa kwenye ile system.
Exactly.
Yule pia naomba tu tumpe muda labda tuone labda anaweza akapaa chini naye taratibu.
Okay.
Lakini pia tunaona kuna wachezaji kama kina Mohamed Doumbia na Mamadou Doumbia kumradhi, ambaye pia naye anategemewa kuja kukava nafasi ya Stephane Aziz Ki. Aziz Ki pia amefanya vitu vikubwa sana kwenye klabu ya Yanga.
Yes.
Alikuwa ni muhimili mzuri sana kwenye ile system ya Yanga. Yeye pia naye tumpe nafasi. Sio kwamba ni mbaya, ni wachezaji wazuri, lakini ili kuweza kuclick na kuelewa mfumo wa mwalimu, mara nyingi inaweza ika take time, either ni game moja, game mbili. Yani tukichukua na ule muda ambao alikuwa kwenye pre-season, inaweza ni game moja, game mbili kuja kufit kwenye system au hata game tatu, game
Usizunguke, mimi nimekwambia nataka unitajie. Wewe umeshuhudia, mimi nataka unitajie kwamba kwa macho yako, kwa michezo miwili ama mitatu ambayo umemshuhudia, unamwona yupi ambaye at least najua kila mchezaji anahitajika nafasi, si ndivyo? Anahitajika muda kidogo ili muweze kumuona.